Far and wide gospel.
Full dimension teaching from the man of God, Prophet Sanga.
Yea, the truth.
You love Jesus. You're trying to love. You're trying to love him, but you don't love him. Mpendi, mnajaribu kumpenda. Mpenda? Serious? Okay, that's good. Nafurahi kusikia mnampenda Kristo. Yaani kama humpendi Kristo hauwezi kupokea chochote nini? Chochote. Kwa nini? You are here for Jesus, not for me. Sawa? Uko hapa kwa ajili ya Kristo, sio yangu mimi. Na Kristo anadhihirika ndani ya watumishi wake watakatifu. Kwa mtumishi yeyote ambaye hauishi utakatifu, huyo sio wa Kristo. Kamtumikia Mungu nje ya utakatifu, amtumikie Mungu. Kwa kuwa Kristo ni mtakatifu. He the Holy One. Kwa hiyo mtumishi yoyote akisema mimi ni wa Mungu, lakini anazini, anatapeli, anadhulumu, anadanganya watu, huyo sio wa Mungu. Kwa kuwa yeye aliwatuma watumishi wake watu nini? Watakatifu. Kwa Jesus is not out of holiness. Kristo hayupo nje ya utakatifu wake. He is living inside of the holiness. Anaishi ndani ya utakatifu wake. Kwa ni mtakatifu. Kwa hawezi kumtenga, hawezi kutenga utakatifu na Kristo, hawezi kuwatenganisha. Tunapoongelea utakatifu ni yeye. Yaani kiini cha utakatifu ni Kristo. Ilibidi yeye awe mtakatifu ndio utambuli ujulikane utakatifu. Kwa sababu ili ujulikane ulevi lazima mtu awe nini? Awe mlevi, si ndivyo? Lazima mtu awe mlevi ndio ujulikane nini? Ulevi. Kwa sababu watu hawakuanza kumuita mlevi kabla ya kulewa. Alipoanza kulewa akasema huyu nini? Ni mlevi. Watu hawakuanza kumuita mtu mzinzi kabla hajazini. Kwa lazima mtu azini kwa mwite nini? Mzinzi. Ndio hivyo? Kuna maana kwamba utakatifu umejulikana kwa sababu kuna mtu ambaye aliuishi utakatifu na ambaye anauishi utakatifu, ambaye ni Kristo. Kwa hiyo hauwezi kumtenga Kristo na utakatifu. So if you are really Christian and you love Jesus, you must choose to live holiness, holy life. You can. Sasa umewezaje kuwa labda mtu amewezaje kuwa mlevi? Amewezaje kuwa mzinzi? Inawezekana. Kabla aliyezaliwa kuzaliwa mlevi, wala kuzaliwa mzinzi, si ndio hivyo? Lakini automatically tu baadaye anabadilishwa jina, aitwa mzinzi. Ye fulani mzinzi sana. Fulani mlevi cha pombe. Kwa nini? Fulani tapeli. Kwa sababu alianza kuishi nini? Uzinzi. Alianza kuishi utapeli. Na ilikuwa ni rahisi sana. Ndivyo ambavyo wewe unaweza kuishi utakatifu. Ni kuamua tu. It's just to choose. Just to choose. Nilikuwa mlevi. Mlevi akasema mtu alikuwa na jina hilo, labda anaitwa John. Sasa baadaye anasema, John cha pombe linaongezeka. Nini? Kwa sababu ulevi uko ndani yake. Alikuwa anaitwa sijui Neema, Neema cha pombe au Neema kahawa au Neema mwasherati. Kwa nini? Uasherati uko wapi? Uko ndani yake. Kwa hiyo hauwezi kumtenga Kristo na utakatifu. Utakatifu unaishi ndani ya nini? Ya Kristo. Kwa sababu ilibidi Kristo achague kuishi maisha matakatifu. Sawa? Matakatifu. Ndio aitwe nini? Aitwe mtakatifu. Kwa hiyo na wewe kuishi maisha matakatifu ni kitu kirahisi sana. Very simple life. It's to choose. Kwa sababu hakuna aliyezaliwa mlevi, hakuna aliyezaliwa mzinzi, hakuna aliyezaliwa muongo, sio hivyo? Yes. Kuna mwingine anafika kusema, yani huyu fulani alikwambia mtu fulani kitu fulani, au sikubali. Jamani muongo yule. Cha. Kwa nini? Kwa sababu tayari anaishi nini? Na uongo kwa wapi? Ndani yake. Kwa hiyo utakatifu sio maisha magumu, ni marahisi, ni kuamua. Inawezekana 100%. Ni sawa mtu kuoa au kutokuoa. Si maamuzi ya mtu. Who can push you to marry someone? Nobody. It's a choice. Nobody can push you. Anakuishi mtakatifu.
Hakuna kuishi na kuhubiria uishi maisha matakatifu, ishi maisha matakatifu. Oh, wewe mtakatifu. Hata watumishi wakihubiri maradufu, kama hujaamua toka ndani kuishi utakatifu, they will make noise for you. Rofani unapiga nini? Kelele. They are making noise. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujaamua kuishi utakatifu. Amesema iweni watakatifu kama mimi Baba yenu nini? Hivyo mtakatifu. Kwa ni kuamua. Hajalazimisha, amesema tu iweni watakatifu. Ili muweze kuwa karibu na mimi, iweni kwa nini? Iweni nini? Iweni watakatifu. Kwa hiyo it's very simple, simple language, simple way. Rahisi. Mimi mlevi. From today no more drunk. Basi. Mimi mzinzi, from today mzinzi no. Kila kitu kipo kwenye mamlaka yako. Kila kitu kipo kwenye uwezo wako.